Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma amesema huduma hizo ni pamoja na kuwepo usafiri wa uhakika wa anga utakaorahisisha ukuaji wa sekta ya utalii na kibiashara. Akizungumza katika uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja wa ndege Kigunda, ikiwa ni shamra shamra za kutimiza miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, amesema mradi wa uwanja wa ndege mpya katika kijiji hicho utaleta mageuzi makubwa ya kurahisisha usafiri wa visiwa vya Unguja na Pemba.
Habari njema kuwa mradi huu utaleta mageuzi makubwa kwa kuunganisha visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, ambapo wananchi wataweza kusafiri baina ya Unguja na Pemba kwa masafa mafupi na gharama nafuu zaidi. Baada ya kukamilika awamu ya kwanza ya mradi huu, kinachofuata ni kukamilisha mradi huu ili uweze kuhudumia ndege kubwa zaidi.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum amesema malengo ya wizara hiyo ni kuimarisha miundombinu yote nchini.
Wizara inaendelea kusimamia uimarishaji wa miundombinu ya barabara, usafiri wa anga na usafiri wa baharini na kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo inashirikiana kwa pamoja na inaungana katika kuwapatia huduma bora wananchi na wageni wanaofika Zanzibar ili kuimarisha sekta ya uchumi.
Nikiripoti Amina Omar, ZBC.